Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama ba'd, naendelea na pale tulipoacha jana katika ayat za Surat Al - Anbiya. Tulifika katika kauli ya uamuzi wa kaumu watu wa Nabii Ibrahim kwamba iliyoamuliwa ni kwamba aunguzwe Ibrahim. Audhu billahi minash shaitani rajim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Kama mtafanya jambo basi hilo ndio jambo la busara kwa walivyoona wao. Harriquhu, munguzeni moto mpate kuinusuru miungu yenu, wansuru alihatakum. Wanataka kushindana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema aya inayofuatia, aya 69, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto uwe baridi kabisa na uwe katika hali ya usalama wakati mgeni wetu akija kwako Ibrahim akiingia katika moto. Kuni bardan wa salaman, basi special ala Ibrahim basi, kwa sababu ingekuwa bila ala Ibrahim moto ungelibakia kwa bardan wa salaman maisha. Na Mwenyezi Mungu hajataka anataka nini iwe darsa kwetu sisi. Afaraitum nara allati turun, unaona moto mliotumia mkapikia nini, nyinyi ndio mlioanzisha moto wa Mwenyezi Mungu. Hajalnaha tadhkira wa mataa lilmuqwin, kama ilivyokuja katika sura idha waqa'at alwaqi'a. Tumejalia ni tadhkira, ukumbusho. Kila ukiona moto unaunguza, kimbiza kidole, basi huu moto wa dunia tu, kefu moto wa akhera. Na hakuna yani adhabu kali zaidi kuliko kutumbukizwa kwenye moto walivyoamua wao ili wainusuru miungu yao. Na Mwenyezi Mungu akasema qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Amri hii ilipopewa moto baada ya kupita dialogue, mazungumzo baina Jibril alayhi salam, kama ilivyokuja katika riwayat kwamba Jibril alikuja kwa Ibrahim wakati kishafungwa fungwa kamba ili avurumishwe katika moto, akaambia alaka haja. Jibril anamwambia Nabii Ibrahim, una haja yote kwangu mimi nikusaidie? Alaka haja, maana ndio wakati wa kunihitajia mimi. Lakini jawabu yake akamwambia, amma ilaika fala, amma ilaika fala. Hivi ndivyo ilivyokuja katika riwaya yake. Kwako wewe la, sina haja mimi, haja yangu kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu alioniumba, kiumbe kwa kiumbe, kwa hapa la, hii hali kubwa sana hii. Ama ilaika fala, lakini hasbi Allah, ananitosha Allah, wa ni'mal wakil, na mbora wa kumwakilisha jambo lako. Ama laka fala, lakini kwa Mwenyezi Mungu naam, hasbi Allah. Kama alivyoniweka katika mtihani huu basi atanitoa. Ibrahim kama tunavyojua apata mitihani mingi, amchinje mwanawe na hili jingine na mengi mengineyo, ha? Na kaumu basi alipambana nao kaumu jeuri kweli, kuanzia babake Azar na kuendelea na wengine. Kwa hivyo hapo ndo Mwenyezi Mungu akamwokoa katika moto huo. Halafu alipotoa amri hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 69 ya hii Surat Al - Anbiya, qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Kama tulivyosoma jana, wao walitaka kufanya vitimbi vyao wamuunguze, lakini tukawajalia wao ndio walikula hasara, jambo lao halijawa kabisa. Inshallah kila aliyekusudia baya kwa waumini Mwenyezi Mungu awajalie min al-akhsarin. Ya Rabbi, wajalie kila wenye kaidi zao wawe min al-akhsarin wa min al-asfalin, waliokuwa chini kabisa. Hii aya 70. Aya zinaendelea 71 inasema nini?
Inasema wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Hii aya ngapi? Aya 71. Aya 71. Baada ya kuona kwamba Mwenyezi Mungu amemwokoa, sio kumwokoa tu, bana bimana na tukamwokoa najainahu, na si yeye tu, kila wajangu wema, wa Lutan pia na Lut pia, najainahu huwa wa Lutan, tumeokoa yeye na Lut, wanajainahu wa Lutan. Kuna maana moja ambayo ndio muhimu, ndio inayojulikana sana, wanajainahu bimaana kumwokoa, annajat, annajat min annar, kuokolewa na moto. Allahumma najina min annar. Hilo moja. Wengine wakasema tukampeleka, wanajainahu tukampeleka, maana ya pili, na najainahu yeye pamoja tukaondoa ila al-ardhi allati barakna fiha. Najainahu ikuwa maana najainahu kumuondoa min makanin ila makan, kutoka pahala pamoja kwenda pamoja. Lakini hasa ina maana kwamba sababu ya kuokolewa ya kuondoshwa kutoka pahala hapa nayo ni Iraq, kupelekwa al-ardhi al-mubaraka wa hiya Sham kama walivyosema. Wanajainahu ikatachukua maana ilikuwa maarufu zaidi, na tukamwokoa wa Lutan, yeye na Luti, ila al-ardhi allati barakna fiha, tukawapeleka kwenye nchi ambayo tuliibariki. Allati barakna fiha lilalamin, kwa ajili ya walimwengu, yani kwa ajili ya watu waliokolewa kule. Ni watu ambapo katika eneo hili ardhi allati barakna fiha, kauli hii ardhi ambayo tulibariki. Na mfasirini kwa ujumla wanasema ardhi iliyobarikiwa ni ardhi Sham. Na tunaposema ardhi Sham hivi sasa Sham inajulikana ni ipi? Miji ya biladi Sham wanakusudia Syria na Lebanon, Syria na Lebanon na Palestine na Jordan, Urdun. Nchi nne hizi ndio biladi Sham wanaita: Jordan, Syria, Lebanon, Palestine. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba tumemwokoa tukampeleka Sham, kama ilivyosemekana ni kule kuokolewa kupelekwa Sham. Sham yenyewe bil akhas, kwa zaidi uhakika ni sehemu gani katika Sham? Wakasema ni sehemu ya Palestine, nayo ni Palestine, na hapo ni katika akhas zaidi Bait al-Maqdis, Bait al-Maqdis, Al-Quds wanaita, Bait al-Maqdis. Wapi Sham? Sehemu gani katika Sham? Maana kuna sehemu kubwa Sham. La, sehemu ya Palestine. Na huko ndo Palestine ndio alipokwenda Nabii Ibrahim, Al-Khalil Ibrahim, na hata kuna pahala panaitwa Al-Khalil, kwa jina lake Nabii Ibrahim. Na sehemu gani katika Palestine? Pale eneo lenye baraka zaidi panapoitwa nini? Bait al-Maqdis. Na kwa ushahidi mwingine zaidi tukisema hili neno barakna fiha, al-ardhi allati barakna fiha, tutakwenda kwenye nini? Aya nyinginezo ambazo si chini ya nne zenye kusema eneo lenyewe ni nini? Ni hapa Palestine. Aya mwanzo katika sura Isra au sura Bani Israil, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlaha. Alitakasika ni Mola. Subhana alladhi asra bi'abdihi, alimpeleka mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Min almasjidi haram, akamtoa Masjid Haram Makka kwenye Kaaba, ila almasjid al-Aqsa, akampeleka Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa huwa al-Quds, Beit al-Maqdis, ndio msikiti wa pili. Misikiti mitukufu mitatu: Masjid Haram, Masjid Nabawi, Masjid Aqsa kuliko Falastini. Masjid Haram ulikuwa kwa Maka, Masjid Nabawi ulikuwa kwa Madina, na msikiti wa tatu ni Bait al-Maqdis, ambayo kuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihal, watu hawafungi safari zaidi zilizokuwa kwa ajili ya taa Mwenyezi Mungu ila katika misikiti mitatu hii, Maka, Madina na Falastini. Kwa hivyo aya hii ya pili, aya ya mwanzo hii hapa kuonesha ardhi mubaraka hii Sham, kwa kusema wanajainahu wa lutan ila al-ardhi allati barakna fiha, barakna fiha kwa ajili ya lilalamin, kwa walimwengu wote. Na unaposema lilalamin, kauli hii kama alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, alalamina yani walimwengu wote. Alam, alam ni ulimwengu, alamul insan, ulimwengu wa binadamu, wa alamul hayawanat, ulimwengu wa nini, wa wanyama, wa alamu tuyur, ulimwengu wa ndege, wa alamu didan, wadudu, wa alamu nini, vitu vyenye uhai na visiokuwa na uhai. Wote, kila kitu kilichoumbwa kinaingia katika kaul alam au alamina kwa jumla. Katika viumbe vyote hivi ndio wanakuja binadamu, walaqad karramna bani adam, ndio walikirimiwa katika hivi, vikawa vitu vyote vinamhudumia binadamu. Alalamin biqasd kulli makhluq. Na vitu ni sehemu mbili inayogawika vitu vyote vilivyokuweko katika ulimwengu huu vilivyoumbwa na muumbaji mwenyewe. Muumbaji mwenyewe huwa Allah, na vilivyoumbwa vyote vinaingia katika kauli alalamin. Wakati mwingine utaona kuna alamu fatha, iko alalimin, alim ile mwenye ilmu, mwenye kujua. Hii alam ulimwengu, tofauti ya fatha na kasra inabadilisha maana. Lilalimin, kwa wale wenye kujua, lilalamin, kwa viumbe vyote vilivyoumbwa. Nafahamika eh? Kwa hivyo tunaposema kwamba ulimwengu alalamin, na aliyeumba ulimwengu huwa Allah, lidhalika yastahiqu alhamd. Tasema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu yeye rabbil alamin, yeye muumbaji na mlezi wa viumbe vyote, walimwengu wote. Nafahamika eh? Kwa hivyo hapo akisema alalamin, kwa binadamu na kwa wanyama na kwa kila kitu kile kilichokuwepo katika eneo hili allati barakna fiha. Kwa hivyo aya ya mwanzo tumeiona ndio aya. Eneo gani? Tukasema Sham. Nini thibitisho wako? Kwa sababu aya ilikuja aya ya mwanzo katika sura Isra, subhana alladhi asra biabdihi laylan, aliyetakasika mwenye Mola aliyempeleka katika safari ya usiku, sehemu part of the night, laylan, sehemu ya usiku, min almasjid haram, kutoka Maka, ila almasjid alaqsa, mpaka Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis. Kaja Jibril kamchukua pamoja na Buraq wakapanda wakaenda zao mpaka Masjid al-Aqsa. Hapa ndipo masjid alladhi barakna, msikiti ambao tumebariki haulahu, around it, haul, mzunguko wote wa msikiti. Ukenda kilomita ngapi huku kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, haula. Na kila ukipaa kwenda juu zaidi, eneo linazidi, eneo lote ile limebarikiwa. Kwa hivyo tulipoikuta aya kama hii, wanajainahu wa Lutan, tukamwokoa yeye na Lut. Na inasemekana kama qala akthar ulama, Lut alayhi salam ni ibni akhi li Ibrahim, ni mtoto wa kakake Ibrahim. Kwa hivyo Ibrahim ni ami yake Lut, na walikuwa wakati mmoja, na Mwenyezi Mungu alipomwokoa Ibrahim akamwondoa na Lut pamoja eneo la madhalimu waliotaka kumuunguza Nabii Ibrahim. Kwa hivyo kaondoka naye na mtoto wa nduguye, kama alivyokuja amri, wanajainahu wa Lutan, tumemwokoa yeye na Lut pamoja, tukampeleka katika ardhi alati barakna fiha.
Taib, kuna ushahidi mwingine alati barakna fiha kwamba ni Sham. Naam, ushahidi mwingine upo hapo hapo, ukitazama katika msahafu wako ukienda upande wa pili, aya ya 81 walisulaimana riha walisulaimana riha asifatan, Suleimani Mwenyezi Mungu amempa upepo mkali tajri biamrihi, ukenda kwa amri yake. Wapi ila wapi, upepo unavuma pande gani? Wa kaskazi au kusi? Ila al-ardhi allati barakna fiha. Kwa hiyo unapata alladhi ardhi barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alimin, na hiyo nakusudia pia eneo Sham. Naam, ushahidi gani mwingine? Wakati wanavuka katika bahari Musa alayhi salam na Harun na wafuasi wao wa Bani Israili wakavuka mpaka upande wa pili, wakaelekea Falastini, na huku wakazamishwa Firaun na junudu na askari wake na jeshi lake. Na aya ikasema nini? Ukienda katika Al-Araf aya 137 utaona aya hii, waawrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha, tukaarithishia kaumu hii al-ardhi, hawa alqaumu ambayo walikuwa wakionewa katika eneo la mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Ardhi gani? Allati barakna fiha, ardhi ambayo tumebariki. Kwa hivyo aya ngapi hizo? Aya mbili katika Surat Anbiya, moja aya 71 na 81, na aya katika Surat Isra aya mwanzo, subhanalladhi asra biabdi, na hapo tulipata katika Al-Araf aya 137, dalili ya kuonesha kwamba kuondoka kwa Ibrahim pamoja na Lut kwa amri ya Mwenyezi Mungu amewaokoa kutokana na moto, na moja kwa moja na ardhi yote yaondoke, kimbilieni Sham. Allati barakna fiha, sababu gani? Kwa sababu eneo hili limebarikiwa kwa kila jambo. Lili nini? Lilalamin, wote wapate kupata faida ya baraka hizi, kama ilivyo kila aina ya mazao yalikuwemo katika ardhi hii, na hasa shajaratu zaituni ilikuweko pale, mito mingi. Bali albaraka wacha kwa vitu vinavyohitajia almadiyat, ambayo anavihitajia viumbe, la basi kubwa kuliko hilo ni eneo ambayo ni mahbatun lilwahi, pahala pa kushuka wahi. Mitume mingi wapo utume wao wakishushiwa eneo hili, kuanzia Nabii Ibrahim hata hadi kufika Nabii Isa alayhi salam, waliokuwa eneo hili baina Nabii Ibrahim mpaka Isa, vizazi vyake, vizazi vya Yaqub walioishi eneo hili ndio kwa maana ikawa eneo lilikuwa tukufu libarikiwa, kwa sababu Jibril akishuka pale na wahi. Kwa hivyo barakna haulaha wa barakna fiha, hizo zote dalili ya kuonyesha kwamba nini eneo lenyewe. Kwa hivyo aya hii wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Sasa hivi Nabii Ibrahim kishaondoka Babylon, Iraq, akielekea eneo la Sham, fi biladi Sham, yani kama tulivyosema Sham yenyewe Palestine na Palestine yenyewe fi Bait al-Maqdis. Wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Tutazame maneno mawili muhimu hapa. Kwanza neno wawahabna, tukatunikia. Mtu anaposema hiba, mtu kakuzawadia jambo bila kustahiki kwa sababu ya kufanya jambo, katufanyia hivi, kwa hivyo nampa hii nampa prize yake, jaiza, ile jaiza. Lakini basi akupe tu hivi bure bure, ile kwa hiba. Na Mwenyezi Mungu katumia sana hiyo neno hiba katika kuwapa watoto viumbe vyake. Na tunaona tunasoma alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaq inna rabbi La samiu dua. Rabbi habli min as-salihin, aliomba kwanza katika sura Safat, Rabbi habli min as-salihin, Mwenyezi Mungu akampa Ishaq, akampa Ismail na akampa Ishaq baadaye. Na hapa wahabna lahu Ishaq, anapozungumzia upande wa huyu mtoto mdogo Ishaq, sio Ismail, akataja pale pale wa Yaquba nafila. Ombi lake sasa hivi anaye Ismail, akaambiwa mchinje. Mwenyezi Mungu akamletea badala yake akamuondoa, akamletea kondoo mbinguni, akashushwa, akawa anachinja kondoo badala ya mwanawe. Qad saddaqta ruya, umesadikisha ruya vile ulivyooteshwa. Kwa hivyo tumekubadilishia mtoto huyu. Na pale pakaomba basi na mwingine basi, ya Rabbi Rabbi habli min salihin, akabea ambie mkeo tutampa mtoto tutampa mtoto huyu. Bibi Sara asiyezaa, sababu zote za uzazi hana, lakini tutampa mtoto. Kwa hivyo hiba bimaana ya Rab, nipe bila kuwa na sababu. Mimi sababu mimi kizee, mke wangu mkongwe, mimi mtu mzima kizee, hakuna sababu yote ya kufanya tuweze kupata watoto, au sio? Kwa hivyo iwe ni kwako, kutoka kwako, habli min ladunka waliyan yarithuni wa yurithi min ali Yaqub, kama alivyosema Zakaria katika mwanzo wa sura nini Maryam. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, yahabu liman yashau inathan wa yadhhabu liman yashau dhukur, anawatunza anawagea kwa kila anayemtaka, anapa watoto wa kike watupu. Utoi wewe, sio maji yako tu mtoto, usijifanye wewe ndio hodari. Tazama watoto wangu, nani wewe? Sema alhamdulillah kwa kunipa watoto wangu. Kwa hivyo yahabu liman yashau, anayemtaka Mwenyezi Mungu inatha, watoto wa kike watupu. Wa yahabu liman yashau, mpa mtakaye midume mitupu, dhukur. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au huwachanganyia, ana watoto wa kike watatu wanaume wane, watoto wa kike wawili wanaume wawili, au sio? Yuzawijuhum dhukranan wa inatha, mitoto midume na mijike. Wayajalu man yashau aqima. Hii kazi ya Mwenyezi Mungu, hiba min Allah. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyatan saliha walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, tupe hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, kutokana na wake zetu na dhuria zetu qurrata a'yun, wenye kutuburudisha macho yetu, wenye kutufurahisha, wakawa waumini, wakawa watiifu, wakawa wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Na hii dua nzuri sana tunaiomba katika mwisho wa Furqan. Kwa hivyo tunapokuja neno wahabna lahu, tukampa, tukamtunza. Anaomba Rabbi habli minas salihin, kapewa Ishaq, akaambia la, tunakupa wa Yaquba nafila, na Yaquba takupa nyongeza nafilatan, maana mbili nafila. Ikiwa nafila bimaana kubwa iliyochukuliwa kwamba ni nyongeza ziada, wewe si muomba Ishaq, la tutakupa na Yaqubu nyongeza. Kwa hivyo ukisimama kwenye aya wawahabna lahu Ishaqa, tukampa kama alivyoomba, lakini la sisi tunakuzidishia wa Yaquba nafilatan, tutakupa na Yaqubu kama ni nyongeza. Hiyo ikichukuliwa maana ni nafila. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layli wa Quran alfajr inna Quran alfajr kana mashhuda. Sala tano hizo katika sura Isra. Wa min al-laili, anapewa Mtume amri ya kufanya nini? Kufanya qiyamul layl, almuzammil qum al-layla ila qalila kule, sio? Na min al-layli fatahajjad, lete sala tahajjud, jipinde kwa kusali sana. Wa min al-layli fatahajjad bihi, ili iwe nyongeza kwako, nafilatan lak, asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ili ufike to attain ile stage ya sehemu ya kuhimidiwa katika janna, basi lazima ulete nawafil. Ndio kwa hivyo kila amal aliyoamrisha Mwenyezi Mungu inakuwa fardhi, na kila alichotufundisha Mtume saa sallam kuongeza juu ya ile fardhi ili kuzibaziba matundu na nyufa na sehemu zilizoachwa achwa katika fardhi, lete nawafil. Nafili ya kujazajaza pungufu zako katika ibada zako.
Hikma waradha. Lakini ni mtu bwana anakwenda na hizo, anakwenda mvuvi na petroli yake kati ya kilo 2.5, 2.5 kuondoka kwenda na siku zote inanipeleka. Ukija upepo kidogo tu, ukienda against na upepo tu, petroli yako itakuishia na unaiona bandari ile pale, au uongo? Kwa hivyo lazima uchukue nyongeza, ihtiyat, asafar tawil. Kwa hivyo labudda min azad wa ziada hiya nafila, ha? Na unapoongeza wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak, nyongeza. Na Mwenyezi Mungu ametujalia katika kila ibada ametokea nawafil zake. Katika funga tunazo Ashura, tuna nini, sita min Shawwal, tuna saumu nyinginezo, sio na Arafa, yom Arafa na yom al-ithnain wal khamis, na kila siku tatu za layali al-bidh, tunafunga ayyam al-bidh, hizo zote nafila. Nafila katika sala, kwanza rakaa 12 ambazo baina qablia na baadia, maarufu katika hadithi, yote anayesali rakaa 12 nyongeza, sio fardhi, ila bana Allahu lahu baitan fi janna, kama ilivyokuja katika hadithi ya binti Abi Sufyan Umu Habiba. Na nafila katika nini, zaka na kwa sadaka, au zaidi ya 2.5 katika 100 iliyowekwa. Nafila katika ibada zote, bali nyongeza. Kwa hivyo ikiwa ni atia sio ziada, maana ya pili waliochukua watu itakuwa wote wa mbili, wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, iwe ni atia min ataan hisaba, ataan wifaqa, yani kupindukia mipaka. Mwenyezi Mungu akitaka kukupa atia, basi ile ataa ya Mwenyezi Mungu kipawa chake anachokupa kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo wahabna lahu wa Ishaqa, wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, iwe ni kama atia nafila. Hii ni maana ya pili, na zote maana mbili zimenukuliwa kuleta maana hii. Wa kullan, na wote wawili hao uliomba wewe na nilokutunikia mimi, jaalna salihin, wote tumewajalia wema. Jaalna salihin, tumewajalia wema, yani wote wamepewa utume. Bali Yaqub kizazi chake ndio katoka Bani Israili, Yusuf na ndugu zake makabila 12 wakatoka mitume kutokana na makabila haya 12. Lakini aya hii wa kullan, kila mmoja katika hawa wawili au wote hao jaalna salihina, watu wema, wajaalnahum, na tukawajalia aimmatan yahduna biamrina, na tukawajalia wao kwamba wao ndio nini maimamu, yahduna, akiongoa, biamrina, kwa amri yetu na wahi wetu na nini natuushusha hapa. Wajaalnahum, hii hum hii tukitaka hasa maana tukichukua kwamba hawa tu kutoka na Ibrahimu na watoto wake Ismail na Ishaqa na Yaqub, lakini kuna waliosema la, hawa jaalnahum wote. Kwanza Musa juu ametaja walaqad ataina Musa wa Haruna, Musa na Harun na Ibrahim na Lut umetaja wote najainahum, na Ibrahim na Lut na Ishaqa na Yaqub, sita wote jaalnahum. Inaingia kwenye maana nini? Wajaalnahum aimmatan, tuwajalia maimamu, yahduna, wakiongoa watu kwa amri kutoka kwetu, kwa wahi tunawashushia, yahduna biamrina وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Aya itakamilishwa kwa darasa ijayo. Kesho inshallah tutakuwa na darasa, labda kesho kutwa inshallah tutaanzia kutokana na hii aya ya 73. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.